Kwa majina naitwa Fredrick Jackson, ni msanifu majengo toka Wakala wa Majengo Tanzania na ni msimamizi wa ujenzi wa mradi wa nyumba 3500 ambazo sasa tumejenga nyumba 150 za awamu ya kwanza na zimekamilika na watumishi wameshaanza kunufaika nazo kwa maana ya kuanza kuzitumia na kuishi. Katika nyumba zetu hizi zina vyumba vitatu na sebule ambazo kwa sasa huduma ya maji ipo, umeme upo, mandhari ya nje kwa maana ya garden ipo vizuri. Tumepanda miti mitatu, mti mmoja wa kivuli, miwili ya matunda. Sababu tunajua kwa asilimia kubwa watu wengi wanapanda miti ya kivuli lakini hawanufaiki nayo tukiachana na kivuli wanachokipata. Kwa hapa tumeweza kutengeneza manufaa mengine ya mti ili mtu apate matunda na apate kivuli. Lakini tuna eneo ya parking kwa ajili ya kupaki magari, lakini pia tuna maeneo ya kupumzika kwenye mti wa kivuli. Lakini pembezoni mwa barabara zote tumepanda miti ambayo hii miti itasaidia kupambana na hali ya hewa, hasa upepo, kupunguza spidi ya upepo, kuhakikisha mazingira yanakuwa yametulia. Lakini pia kwa mandhari ya nje, katikati ya baadhi ya nyumba, idadi fulani ya nyumba, kuna maeneo ya watoto kucheza ambayo tumeweka kiwanja cha watoto cha mpira, kuna sehemu ya bembea na pia tumeweka kiwanja cha basket kwa ajili ya watoto. Lakini pia tutaendelea hivyo hivyo, kuna netball, kuna volleyball, michezo yote watoto watakuwa watacheza hapa, pia hata sehemu ya kuogelea ile swimming pool za watoto tutawawekea. Lakini tukiachana na hilo, tuna eneo la maduka ambalo tayari yameanza kutumika, na katika eneo lote hili la litakalojengwa nyumba 3500 tutakuwa na business center kubwa ambazo zitajengwa shopping malls hapo. Kwa hiyo hizi ambayo maduka tunayaona hapa ni maduka ya kuanzia tu kwa sababu ya hawa watumishi ambao wameanza kutumia.